Cheko, congratulations. Congratulations, my daughter. Huyu msichana, simama hapo baba. Huyu msichana wangu huyu nimewaita hapa sio kwa sababu ya sherehe ya msaa ama kwa sababu ya mchezo. Huyu msichana wakati aliniambia nataka kwenda kule London kusoma, na nikakubaliana naye na tukaongeleshana naye na nikampromise, nikamwambia, "Okay, mimi nitalipa fees, nitafanya kazi yote, lakini kitu moja nataka tu nifanyie ni heshima. Ha? Uende kule usome, ukikutana na mtu anaitwa boyfriend, wewe ucon yeye asiku-con." Tulikubaliana baba? Na amenifanyia hiyo, mimi nafurahi sana. Na nikamwambia yeye juzi wakati tulienda graduation yake, alifanya graduation yake ya kwanza last year, first degree, and then akafanya master immediately. So sasa ukimwona ako na degree na masters. Na kando ya hiyo amepata kazi kule London. So mimi nataka nimwambie pongezi sana. Na nilimwambia yeye niko na zawadi yake. Niliambia yeye, ukiwa my firstborn na ufanye ile kitu mimi nataka, mimi pia nitakufanyia ile hutatarajia. So kwa sababu umefanya bidii, umesoma, sasa uko na kazi yako, umekuwa mtu mzima, uliniheshimu. Ukiamua leo uniambie sasa nimepata mtu, I'm ready. What else again? Si ni kweli? Lakini oi. So na is bichu motebi nyu mung'ung'unse ako mi kijanaek. Ha? Ma en ko London is kokenye kutun chumbek. So mimi niko na zawadi yako, kama vile nilikwambia nitakupa kifunguo yako ya nyumba ya Nairobi. The way I said, nilikwambia nitakupatia pale utaanzia maisha. Si nimekununulia gari. So I will give you your apartment. Sasa wewe tembea. That's my gift. Kwa sababu ya heshima. Si ndio baba? Yeah. Huyu msichana ameniheshimu sana. Na mimi ni mkora. Na nilimwambia kuwa mkora kunishinda. Watu wasipita hapo katikati. Niliambia wewe sasa, elewa maneno. So baba, ukikuja next time na uniambie niko na boyfriend, I have no issue with you. I will support you 100%. Maisha ni namna hiyo. Ndio? Yeah. Na nataka hao wengine wafuate taratibu. Sawa sawa nyinyi? Hawa wasichana wangu wote hawa mfuate taratibu. So kaa chini. Mnipigie makofi huyu msichana wangu. Sikuwa naita, nilikuwa nataka tu nimuite nimwambie hii function sijafanya kwa sababu watu wanafanyanga functions. Nilikuwa nafanya hii function kwa sababu ya heshima ile ulinipatia, na pia mimi nitakusupport 100% kwa sababu unafuatanga mambo yenye mimi nakwambia. Otherwise, karibuni sana.